Yes. Ha? Uko mbali? Lakini itakusumbua ukae tu na zote mbili. Tunataka nini yake? Close up.
Basi tuendelee tu kusikia wimbo kuweza kututuliza zote.
Kwaje? Uko fiti? Uko poa? Haya, sawa.
Kwa dakika chache mwili italetwa. Kwa hivyo tutulie tu kidogo.
Lete, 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 lete kidogo. Kazi ni venye tu lazima tufanye bro. Kuja mama. Songea kidogo kidogo kidogo. Bro,
Basi hebu tusonge hivi, naona mwili sasa inatolewa. Tafadhali naona family member, thank you so much.
Bro.
Na tuchunge tu hapo.
Wacha tuweke ingine. Inakuja kukua tight. Wewe ndio utakuwa nayo. Nakurudishia hii. Nakurudishia.
Haya, picheni hivyo.
Shika. Pea huyu jamaa. It's okay.
Naona mwili sasa inaletwa.
You will get even from that. Utapata. Ni sana eh? Wewe chief, director. Toka hapo bwana.
Hata kama director ya ugali.
Huyu naye amekimbiza hapa ndani na bibi na mimi.
Jimmy okay.
Naomba sasa tukaribishe hiyo sauti ya usiku. Baada ya kubalance mwili vizuri, tutapeana nafasi sasa kwa askofu kuendelea na ibada. Asante, tutulie na tuendelee mapema, tutulie na tuendelee. Asante.
Mchungaji, tujongee karibu ndio tuweze kupokea mchango. Kuweka wakfu kwa kaburi hili. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwemo kwako kaburini umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Naomba mwili wa mpendwa wetu Kelvin ulale ardhini kwa amani, na yeye afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Na kwa hiyo hivyo, Baba mwema, Mungu wa rehema nyingi, naweka wakfu kaburi hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wachungaji, tuchukue mchanga tafadhali. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, tuwakabidhi roho ya huyu ndugu wetu Kelvin Kiptum aliyetuacha katika mikono yake ya milele ili amchukue.
Bwana u sehemu yangu, mwili uteremshwe polepole. Tuimbe Bwana u sehemu yangu, mwili
Ile nilikuwa nahangaika.
sehemu yangu.